Siku mbili tatu narudi. Kasema huku kwako hata mwaka unakaa tu.
Yaani unaruhusiwa kuingia wakati wowote.
Wewe kaa tu hata miaka 10 unakaa tu. Au kama umechoka maisha huko njoo ukae tu huku. Yule bwana akafurahi sana. Akakaa, lakini akaona yale mazingira kwamba watu wanaishi tu. Sasa akapenda kuyauliza yale mazingira. Kwa sababu kwa kama nilivyosema, yeye kaenda sababu ya kuuliza.
Kwenda kudadisi.
Kudadisi, kufahamu. Mimi sio mtu wa kuuliza, ila yeye akauliza, akamuita mzee mmoja anajua Kiswahili kizuri tu. Tena yule mzee anajua na Kiha kabisa. Yaani ana ukiha kabisa yule. Akasema bwana, mimi naomba niulize, hivi mizimu mnakula, mnakunywa, mnaishi vipi kwanza nijue. Akamwambia mizimu inaishi inavyotaka. Hizi ni roho ambazo zilikula awali, zilikuwa zinaishi duniani. Sasa hapa zinaishi zinavyotaka. Kama zikiishi kula zinakula, zikiishi kulima zinalima. Yaani zinavyotaka tuseme. Kwa hiyo ili wakuridhishe wewe usiwe na wasiwasi, shika mnalima tu. Wakuridhisha wewe usiogope.
Wakiamua wao waishi tu bila kula miezi miwili, mwaka.
Wanaishi tu hata milele milele amina. Kwa sababu ili wanaishi na wewe ili usiwe na hofu. Kwa hiyo wanakuwa kama kiini macho tu kwamba tunalima, kumbe wenyewe hawalimi. Kama mimi niwaona kwamba tunalima, tunaishi vizuri, kumbe wao hawalimi wala nini. Yaani wamenipaka mimi kama tope fulani. Nione watu wafanya kazi wanalima, wanafanya nini?
Uone maisha ya kawaida tu kama kawaida. Usiwe mwoga.
Ili nisiwe na ili nisiogope. Akauliza tena, je, hawa watu wadogo wanapatikana wapi? Mnazaa? Akasema hapana. Sisi hatuzai. Ila watu wadogo wanapatikana hivi. Huku kuna dunia. Dunia ili itwe dunia, kuwe na wazee, kuwe na vijana, kuwe na watoto. Na ndio maana makaburi yapo ya watoto, yapo ya vijana, yapo ya wazee. Yaani makaburi saizi zote zipo. Sasa unapoona makaburi saizi zote zipo, basi na kwa hivyo hivyo kama vile kaburi. Sasa tunapataje hao watoto? Kusema kufa tu kule ndio wanakuja huku. Lakini kwa jicho lako lazima wamezaliwa hapa. Sasa hawa wanyonyi wanakuwa tu. Hawa wanaishi kwa hisia. Wanaishi kwa hisia. Kwa mfano, mizimu ina hisia kwamba iende itoke duniani, basi iende kwa fulani ikamuonyeshe habari fulani. Basi yeye waliomuania atala naota kwamba kamuona babu usingizini, lakini babu kaja kampeka polini kamuonyesha dawa kwamba mjukuu wangu kesho anakuja mgonjwa, dawa hii hapa, chimba dawa hii umchemshie anywe, hii hapa umpikie, hii hapa umpake, hii umchanje, haki mgonjwa atapona. Anaonyesha mti kabisa, mti huu hapa, mti huu hapa, mti huu hapa. Kisha babu anapotea, yeye anashtuka usingizini, anafuata yale matakwa kwamba nimeambia kumbe huu mti nimeonyesha usingizini huu, nimeonyesha huu wa kuchemsha, huu nimeonyesha wa kuoga, huu nimeonyesha kuchanja. Kuona nafuata vile vile. Lakini babu yake amuonyesha, anasema bwana, nimelala nimeota ndoto bwana, babu kaja kaonyesha mti fulani, mgonjwa anakuja. Na kweli mgonjwa anayekuja ni yule yule, kama mwanamke mnene akaonyesha mwanamke mnene anakuja, kama mwanamke mwembamba anakuja. Kwa wale wanatumia hisia. Unaona vizuri eh? Yule bwana anafahamishwa sasa maswali yake, na mimi napata utamu sasa hapo.
Maswali yake.
Hiyo moja. Anasema mbili, mizimu hii inamuuguza mtu kwa hisia vile vile. Inamuuguza mtu kwa hisia. Inawezekana kwamba fulani anaumwa, lakini wanataka jina lao litoke. Kwamba kulikuwa na babu anaitwa labda anaitwa Ali, Mzee Ali, au anaitwa jina labda kama vile nasema Mlavumba, si ndio? Lakini kuna mtoto wake Mlavumba huyu anaitwa Juma. Lakini kumbe kuna jina litakajitokeza la Mlavumba kwake na hawalijui, basi linamuumiza. Kwa hiyo hisia yule babu inakuja kwa yule mtoto, anakuja kuketi kwake. Unakuta mtoto mdogo afanya mambo makubwa, sababu mtu afanya mambo kama babu yake, kumbe kajivaa mle, kajivaa kama hisia kwa yule mtoto.
Lakini inafika hatua wa ndugu zake watafuatilia, kwa nini mtu anakuwa hivi? Twende kwa mtaalamu wa mizimu. Mtaalamu wa mizimu anajua babu yake kwa Mlavumba, babu yake wanne.
Babu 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 nyuma.
Wanne ndio kajitokeza kwa huyu mtoto. Kwa hiyo mfanyie tambiko, apewe jina hilo, hamtaona matatizo tena myaoni. Kama kuumwa haumwi tena, kama kuzuazua hauzui tena, kama kufanya basi hamuoni tena. Na kweli biidhnillah, kwa jina Mwenyezi Mungu wanafanya mambo hayo. Wanachukua matambiko ya Mlavumba, alikuwa anafanyaje historia yake, alikuwa mganga. Haya, tafuteni dawa hii na hii, fanyeni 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 hivi. Sasa tunachokifanya, kwa sababu Mlavumba alikuwa mganga, wanatafuta mkoba wa Mlavumba ulikuwa wapi? Unatolea mfano lakini hapa.
Sawa.
Ehe. Mkoba wa Mlavumba ulikuwa wapi? Mkoba wa Mlavumba uko Kongo. Mganga na njia hizi mbili, kuvivuta vile vibuyu vya Kongo vije vyenyewe hapa bila kuvifuata, kwa kutumia hisia ile ile.
Mbili.
Kama kweli wewe Mlavumba unamsumbua huyu mtoto, unamsumbua mjukuu wako, tunakuomba mizimu yako, uganga wako upo Kongo Lubumbashi, au upo Kongo Baraka, au upo Kongo sehemu fulani, basi kwa uwezo wako utuletee mkoba ule uje hapa, utuletee mkoba tuuone hapa. Asubuhi mkuta mkoba uko hapo, mkoba uganga ule uko hapo, mnaukuta kabisa, na nguo zake zimeenea, kama makanzo, kama matasbihi, kama vitabu, kama matunguli yako hapo. Yamekujaje? Utashangaa amekujaje. Unaona, ndio kusema kwamba mizimu inaishi, ipo. Sasa mnamkabidhiji yule? Hamruhusi kuchukua kumkabidhi yule hata siku hii moja.
Moja.
Atokee mzee pale, yule sana umwa inamuuguza, akachukua mkoba, haufiche sehemu nyingine, yani anauficha sio pale. Ina maana kama mfano hapa si tukijiwe mtu hapa, au sio geza hata kibada, au sio kibada hata Mlandizi, hata Chalinze, aenda kuuficha usiku, huyu hajui mtoto huyu.
Mbali.
Sasa wanachukua dawa wanamnushisha yule mtoto, warugua hata mlondo, wanampa puana na nusha, wanaambia sasa, kama kweli Mlavumba kwa mwili wa huyu na umeleta ule mkoba tumeshauficha, tuliko tuujui, basi huyu kama Mlavumba anyanyuke akaulete mkoba hapa uliko. Wanampa dawa puani pap, ataunguruma, atatoa sauti ya Mlavumba ile ile, wanamjua, wanasema kweli huyu Mlavumba. Ananyanyuka, anatangulia nyuma, mfuata nyuma, mnakuwa hatua kwa hatua, kwa sababu asije kaingia sehemu nyingine akawa la sababu atembei kwa gari wala baskeli, kwa mguu, mshafunga dawa zake. Hata tembea hata kama siku 5 anatembea tu wewe, na nyinyi mtembea naye, ila mnamuacha hatua ngapi mbali, kama vile akianguka pumzika anaanguka, lakini hana siku ya anatembeaga tu mpaka anafika kwenye mkoba pale, pap, anauchukua na anarudi nao
Na nyinyi mnatembea na mwenyewe.
mwenyewe, bwana, mkoba huu hapa. Kwa tayari babu katoka, yani yule babu aliyokufa tunasema kishatoka tayari. Ile kwenye utawala anataka tena duniani kwa mara ya pili kutumia njia nani ya mjukuu wake yule. Maana unielewe vizuri hapo.
Nakuelewa hapo, nakuelewa.
Kwa hiyo wale ni hisia ambazo hazishindwi wakitaka. Ehe, ni hisia ambazo hazishindwi wakitaka. Na ndio maana kwa mfano sasa yule babu anamtaka mjukuu wake aende naye kule. Mfano kuja kwamba katika umezaa, lakini anasema napenda mtoto wa mwanangu wa kwanza nikae naye huku. Anaenda, anamtokea. Kama mkubwa anasema baba, leo nimeota mtu kaja kanitembelea usiku, babu kabisa kaja babu. Yes, amjui. Babu kaja, anasikia kichwa kinaniuma kweli, kichwa kinaniuma. Babu kaja kanitembelea usiku, nimemuota ndotoni. Kwa wasomi wanadharau. Kwa wafuatiliaji wasema tukachunguza kitu gani babu mtoka kutembelea babu yako gani bwana? Wanapiga nasema babu yake watano ndio kakutembelea na kutaka uende ukaishi naye. Sasa maana sikufa, ndio. Takuwa ufu ukaishi naye. Amekupenda. Kwa hiyo yeye tunabadilishaje? Basi sasa yule mganga atajua pa kumuomba sasa ili asimchukue kwa kumuua. Basi awe anishie kwa hisia. Hapo sinaeleweka hapo.
Yaani awe ndani yake, kuona kwa kama mume wake wa hisia.
Awe sasa awe ndani yake.
Kwa hata akiolewa anakuwa na mume wawili. Anakuwa na mume babu yake na mume wake. Na maana kuna watu wa kike wengine wakiolewa no, ni mtihani sana. Yaani utafikiri labda mume wake shetani. Kwa hiyo anakuwa na kitu ndani ya mwili wake. Sasa mganga ataomba pale, mzee fulani tunakuomba misimu wasikuwa silefu mkula kaza kuunza. Ah, hapa nimeongea lugha tuache. Mzee fulani tunakuomba, mjukuu wenu huyu hajafikia hatua kuja kuishi na nyinyi huko, basi mumsamehe tu, kama inawezekana uje uishi naye huko duniani, ukae naye kama hisia. Sasa mzimu utasema ataniweza masharti yangu, nataka awe mganga, au mganga wa Korani, awe mganga kuandika makombe, awe mganga wa maombi tu, awe mganga wa dawa, awe anaombea watu. Mimi ndo kazi yangu. Kwa hiyo nikae naye kwa njia hizo, labda mimi nilikuwa naomba watu, au mimi nilikuwa mganga wa matunguli, au nilikuwa mganga wa makombe. Sasa atasema mwenyewe kutumia kitu kile cha mtoto yule. Tena mtoto wa kike wa miaka 10 kana ongea sauti ya mzee. Ndio mzee anasema, ba tumekubali, sio kumchukua, akutumikie hapa hapa. Lakini mwanaume kuoa namchagua mimi. Kwa hiyo yeye mzee mpaka anachagua mwanaume kuoa. Wewe kumpenda mwanaume hataki yeye. Ndio haikai. Kwa hiyo umempenda Bakari, yeye Bakari hamtaki. Unaona masharti hapo sasa? Ndio anza kuleta masharti yule mzee yule. Kwa hiyo mzee anaingia mwilini mwa yule mtoto, mnamkabidhi sasa, mnafunga kama kamba humu, mnamfunga ilizi, si ataka mwenyewe mnamfunga lukamba. Kama lukamba ikikatika, ikibaki kakubali, ikikatika hajakubali. Haya, anatoa masharti yake, anataka pete. Mwe pete mumvalishe. Pete ya babu yake. Mimi babu yake nina njia mbili, na njia ya jini na njia ya mtu. Nataka pete mbili. Labda moja iwe ya shaba, labda moja iwe ya silver. Basi atakavyoamuru. Basi mnamvalisha pete ya shaba, ya silver, au zote za silver, mnamvalisha pete yule binti. Binti kishavaa pete tayari ameshakuwa ameshatawadhwa. Ameshakuwa mtawala, mke wa mtu huyo. Mume wake yuko ndani kwa ndani.
Ameolewa na babu yake.
Babu yake ameshamuoa yeye.
Kwani anaruhusiwa kwa kawaida, maisha ya kawaida duniani, mtu babu yako anaweza akakuoa?
Anakuoa si babu, si mtani wako yule. Si anamtania.
Kwa utani, lakini hakuoi kweli.
Sasa si yule kafa. Ina maana ndio maana kampa vyeo. Kwa hiyo kwamba yeye ili aje duniani kuenjoy atupitia kwa yule mtoto. Ndio maana nikasema kwamba waliokufa na hapa wapo. Ila sasa ni upepo huwezi kuona. Yaani walio roho zilizokufa ziko hapa hapa unapopaona hapa. Ila sasa una jicho tena ila nyama kuona hivi.
Hata hapa tulipo.
Wapo. Basi kwa hiyo kama nilivyosema mtangazaji, kwa maana wale wazee au mizimu inaishi kwa hisia. Yaani unaposema mizimu umeongea hisia. Kwa maana hisia zile ambazo zinajitengeneza zenyewe zinavyotaka kwamba ziwe hivi, hata zikawa paka, zikawa mbwa, akawa mtu, akawa nini. Kwa sababu ni hisia, ni roho ambayo haionekani, inaonekana inavyojitaka yenyewe. Na ndio maana wengine wanakwambia bwana, kuzimu kuna magorofa, kuna majumba, kuna kila kitu. Wanasemaga watu wewe. Ni kweli hapo, lakini hisia yake iliyompeleka ndo kaona vile.
Wow, wanakuwekea yale mazingira kwa macho wewe ya kawaida, unaona watu wanaishi tu kama kawaida kule.
Wanakuwekea yale mazingira ili usiogope.
Kuna watu sijui mara weupe tu, kuna magorofa, kuna magari, kuna maisha kama kawaida duniani.
Hisia ile. Hisia ile. Ile hisia.
Ala, nakuelewa sasa.
Na ndio maana unaweza ukalala wewe ukaota unakimbizwa mpaka unapaa. Ndoto zipo hizi. Unakimbizwa mbio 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 mpaka unapaa, au unakimbizwa na ng'ombe mweusi, au unakimbizwa na nyoka, au unaingia kwenye mapango, au kwenye miporomoko, au kwenye mashimo, au unaingia kwenye shimo kubwa unazitia. Unaota hivyo ndoto. Ndoto zinatoka wapi? Zile ni hisia ambaye kuna mawasiliano kati ya wewe na watu wa kuzimu, kwa sababu watu wa kuzimu ndio wako wanaishi hivyo. Na ndio maana kama mfano kama mtu anaota hivyo anashtuka, anafunga dawa, inakuwa vizuri tu. Sasa dawa nini maana ya dawa? Ina maana inafunga ile hisia zisitoke. Yaani unafunga zile hisia za kuzimu zisitoke kwako. Maana mtu kukimbizwa, unafanya hili, mara umefungwa kwenye chumba, mara umefungwa kwenye umefungwa gerezani, unaota mara unafanya hivi, unaondoka kwenye mti, kwa hiyo zile ni hisia za watu wa kuzimu, wana tabia hizo. Kubadilisha wanavyotaka wao. Umeona vizuri mwisho?
Katika hisia zao hizo ambazo wanakuwekea wewe, wanaweza kawa wanakudanganya au kukulaghai ili mradi ufanye kitu fulani.
Wao kudanganya hawadanganyi.
Unaenda kwa uhalisia wanaotaka wao.
Mfano, wanakuhitaji wao wafanye jambo lao fulani, wanaweza kukuletea hizo hisia kwa namna fulani ili kukushawishi wewe ufanye hilo jambo
Ndio ufanye, ndio. Na ndio maana unaweza ukalala, mheshimiwa, ukalala ukaota unafanya mapenzi. Ndoto zipo hizi. Na unafanya mapenzi na mtu unayemjua kabisa kwamba huyu fulani anafanya mapenzi fulani.
fulani kabisa.
Ukiota hamna kitu wewe. Ile ni hisia ya watu wa kuzimu.
Mm.
Na unaweza ukaota unalala unaota huko nchi ambayo huijui,
Mm.
na kushtua mpaka unatoa macho wewe. Na unaweza ukaota unaenda kulima, na unaweza kushangaa umechafuka, umevaa shuka au umejifunika shuka, ukaamka asubuhi shuka limechafuka matope, umelima kweli.
Mm.
Ukachukua na wachawi kwenda kulima na wachawi.
Mm.
Ile ni hisia zile.
Kwao wanakuwa kweli sio wachawi, ama wakati wengine wanaweza kawa wachawi.
Ndio maana mizimu, kuna wachawi, mizimu hiyo hiyo, kuna mizimu ya kichawi na kuna mizimu ya waganga na kuna mizimu ya kawaida. Kwa sababu wewe ni watu walioishi duniani. Kwa walioishi kichawi duniani wanaendeleza uchawi wao hivyo hivyo, na kuna wachawi wenzao hivyo hivyo, roho za kichawi. Kuna roho za waganga mawaganga. Kuna roho za watu wa kawaida, kuna roho za mashehe, kuna roho za mapadri, basi hivyo hivyo. Kwa zile roho zinavyoishi duniani kwa zinaishi hivyo hivyo, lakini zinaishi hapa hazieleweki.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hata kuna mamba, si mamba naye anakufa.
Mm.
Kuna simba, simba naye anakufa. Yaani kinyama kinachokufa chochote lazima kiwe na roho tena, sio ile ya kidude yake, inakuwa kwenye roho yani roho ambayo haieleweki, yani inakuwa kwamba kama mazingambo fulani, yani kama miujiza miujiza. Kwa inaamuru jambo inayotaka hiyo hiyo roho. Ndio maana kuna ndoto kama nilivyokuambia, mtu anakimbizwa, mtu anayotaka kufungwa minyororo, mtu anayotaka kufanywa hivi. Sasa kuna kitu kuna kwamba nyota zako zimefungwa. Nyota zimefungwa. Nyota zimefungwaje? Ina maana tayari ile mizimu imefunga, yani inakufunga au wacheo na kufunga na kuchezea wewe. Na ndio hiyo kwamba wanakufunga wewe riziki zako, wanafunga riziki zako, ndio zinafungwa riziki zako.
Mm.
Umeona vizuri eh?
Ndio.
Ehe. Ndio wanafunga sasa hapo. Uchawi ndio unafanyika hapo sasa. Uchawi unafanyika hapo, uchawi. Uchawi huu unafanyikaje? Kwamba uchawi huu utafanyika hapo kwa wakati huo. Uchawi unafunga kwamba bwana tayari wachawi wako kuzimu. Lakini ndani ya kuzimu huku wachawi wako pale, wachawi unasikia kule kuzimu kuna wachawi, sawa, wachawi wapo na mizimu ipo. Mizimu ni nini? Mizimu ni wale wazee waliotangulia mbele ya haki wakafa. Kwa maana wanatokea wale wazee kukuona wewe, kukusaidia wewe au kukufanikisha wewe, kwamba wanakusaidia kazi zako bwana. Tayari mizimu inaamua kwamba inakusaidia kazi zako wewe. Unaona vizuri eh? Ndio hivyo, ndio ikaitwa mizimu, ikaitwa mizimu.
Akiwa bado anaendelea kuuliza maswali huyo mzee.
Anauliza
Aha. Maswali gani mengine akiendelea kuuliza pale?
Maswali mengine aliyouliza yule mzee, alipenda sana kwanza kujua ufanisi, yani kujua uwepo wa mizimu, uwepo wa mizimu, kwamba je, sasa kama mizimu inakuja huku na sisi tuko hai, kwamba nyingine imekufa nyingine imehai, je, tunajuaje? Yani yule babu yani yule mzee anasema tunajuaje sasa? Umeelewa vizuri? Au mimi nitaelewaje? Au mimi nitatambuaje? Kwa sababu mimi nikuhadisia wewe. Sasa utatambuaje? Yani wewe utajuaje kwamba kweli mizimu imefanya hivi, mizimu imefanya hivi? Kutambua kwako sasa wewe kwamba wewe leo umelala lakini unaota ndoto uko na mamako aliyekufa.
Mm.
Ndoto zipo hazipo?
Zipo.
Au wewe babako tumemzika jana, lakini unaota akaja nyumbani
Mm.
na kaja akasema kwamba mwanangu twende huku. Lakini wapo watu wanasema kwamba wachawi, huyu baba hajafa.
Wachawi wamemleta, wachawi wamemshindwa. Si wanasemaga hivyo? Si ndio wanasema watu?
Sijasikia hizo story.
Basi wanasema kwamba mtu akifa akajudia tena kwamba wachawi wamemshindwa akarudi. Kwa wamemchukua msukule. Kwa kule kwenye msukule kawasumbua, kaamua kurudi. Je, sasa tujiulize, sawa kasumbua karudi, je, anarudi kuishi tena? Wapo wanarudi kuishi tena kwa kutumia dawa maalum za kufanya yule mtu kama kafa karudi abaki. Lakini bila dawa maalum za kutengeneza kutoka kuzimu hawezi kubaki. Wapo watu wanakufa wanajirudia tena. Na mnamuona live kabisa hivi hivi. Watoto wake, ndugu zake wanamuona sasa fulani huyu hapa, alafu tumemzika jana. Tumemzika jana na tumefanya hitima yake, tumemrehemu, lakini kesho anakuja nyumbani kabisa moja kwa moja. Lakini wapo waganga wanaojua kuzimu, wanaingia wanachukua dawa, wanamuogesha, anakuwa mzima kabisa, na anafanya kazi kama kawaida, naoa. Lakini wale wanaojua mila ya kuzimu ndio wanaweza hilo. Bila kujua mila za kuzimu huwezi kumfufua, kumrudisha yule.
Mtu wa aliyechukuliwa kuwa msukule, wewe unaweza kumfanyia hivyo
Huwezi hata ungefanyaje. Ndio. Mimi naweza. Kwa sababu nina tunguli yake ya kurudisha.
mpaka awe muda gani inakuwa inawezekana
Yaani mimi ya kwangu kama kachukuliwa, kwa sababu kwanza nitaangalia, je, kuzimu yupo? Kuzimu hayupo, duniani yupo, duniani hayupo, basi kafichwa. Sio kwa macho yako kuona. Kwa sababu kule kuzimu wanaishi watu wa aina nyingi. Wapo wanaishi kama mitunge. Yaani usema wanachukua kichawi wanapelekwa kule. Na wapo wanaishi huku huku. Na yupo haishi hapa, anachukuliwa sio mpaka kufa. Yaani anapotea tu. Yaani mtu sio mpaka afe. Anaweza kapotea tu bila kufa.
kwa mazingira ya kutatanisha, haijulikani yuko wapi, hajafa.
Kwa kutatanisha Yuko wapi? Kumbe hajafa wala hajazikwa, yeye kapotea tu. Sasa itakuwa arudishwe. Anarudishwaje? Sasa ninachokifanya kwanza naangalia mtu huyu kaondoka au hayupo nyumbani kwake, yuko wapi? Yuko kuzimu? Yuko nje ya maeneo haya? Kwa sababu unaweza kujua kachukuliwa Dar es Salaam kapelekwa Kongo, au kachukua Dar es Salaam kapelekwa Zanzibar. Sasa kwanza nijue kwanza mtu huyu yuko wapi, kwa sababu kuzimu. Baada ya hapo yule mzee Lubangala baada ya kuniona mimi, kuongea na mimi, kwa yule mzee Mlavumba, basi alimtafuta mzee Lubangala kwamba mtu namfahamu, kwa sababu unajua mtu unapokaa na mtu umjui, alafu katokea mtu anamjua, lazima utaenda kumuuliza vizuri, kwa sababu unajua nikimuuliza atadanganya. Tabii amuulize vizuri, yaani wazee kwa wazee wamekaa sasa, Mlavumba na Lubangala. Lubangala akampa historia yangu, bwana, huyo mtoto unaokaa naye, huyo kijana unaokaa naye yuko kadha kadha kadha, kama nilivyohadisia kule.
Sasa na maana huyo yeye ulikuwa ukikaa kwake ni Mlavumba.
Mlavumba
Mlavumba alikuwa sio mkali kwamba anaweza kagundua huyu mtu ni mtu gani,
yeye ni mganga tu, wala sio kugundua yeye ni mganga, lakini ni mjuzi sana. Lakini sasa yeye hakutaka kunipeleleza sana mimi, yaani hakutaka kuniwekea mandani sana.
alikuamini tu.
Aliniamini kwa sababu kwanza ni mchapakazi mzuri tu, mimi nalima vizuri tu na kishinda. Kwa hiyo alivyoniona kwamba najitumatuma pale, akasema ah, bwana nimeleta kijana mzuri. Sasa baada ya kuona tumeenda kule Lugufu mnadani, kuna nimekutana na mzee Lubangala, alivyonisalimia kunichangamkia, basi ilibidi yule mzee Mlavumba amtafute mzee Lubangala yule, kwa sababu amemuona, ili amuulize mtoto anamjua juaje, kwa sababu ana wiki mbili kwangu, ametokea wapi na unamjuaje? Ilibidi mzee Mlavumba apewe historia na mzee Lubangala, huyu kijana yuko kadha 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 kadha, ndio hivyo basi. Sasa na mzee Mlavumba hakunichukulia mimi mbio mbio, yani hakuchukua kuniuliza mbio mbio, alitumia hekima.
Sawa sawa.
Hekima vipi? Basi akatulia pale, akakaa, akatulia, basi akatulia. Lakini ndani ya kukaa hapo bado yule mzee Mlavumba akasema yani akakaa sasa, akauliza Mlavumba huyo akakaa akajua, akauliza, bwana, sasa kwangu mimi je inakuwaje? Yaani ina maana kwamba Mlavumba yeye Mlavumba kama Mlavumba alipofika kule au alipokaa hapo alipo sasa, alipokutana yule babu, ina maana Mlavumba, mzee Mlavumba ambaye mimi nimeenda kukaa naye mimi, Mlavumba yule nimeenda kukaa naye mimi sasa wakati huo. Sasa ndio anapewa historia na yule mzee Lubangala ambaye nimekutana naye mimi ili ampe historia nzuri. Alipompa historia nzuri mzee Mlavumba sasa yeye hakutaka kuniambia kama mzee Lubangala akamwambia nini. Ina maana yeye akawa ananichunguza mimi. Ndio siku akaniita akaniambia, mwanangu sikiliza. Tumekaa tunakabili tuna siku kidogo hapa. Lakini yule mzee Lubangala ulimjuaje? Nikamwambia yule